Bana, katika moja na mbili tuko na Nasoro wa Young Africans, shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans, na amevaa jezi yake ya bingwa NBC Premier League, bila shaka ya msimu ambao umetamatika. Ni Nasoro, wema kaka.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Ujio wa Pedro Gonçalves ndani ya viunga vya Jangwani, tuanzie hapa, anakwenda kuongeza nini hasa kiufundi?
Kwanza mimi niwapongeze viongozi wa Yanga kwa ujumla. Wamefanya kitu cha maana, wamemleta kocha mkubwa kabisa na kocha wa maana kabisa. Kwa sababu kocha nimemfuatilia vizuri kabisa, nimemuona anafaa kuwa Yanga Afrika.
Anafaa kuwa Yanga.
Ya.
Hata yule mlisema anafaa, lakini hatimaye mambo yamekwenda tofauti.
Kocha huyu ana rekodi mpaka 2024. Si ushaelewa? Kocha huyu sawa, alikuwa zake Ureno. Sawa. Na Ureno pale kafundisha timu kubwa ambaye Cristiano Ronaldo kapita kwenye timu hiyo. Si ushaelewa? Alipotoka kocha akaja Angola kufundisha klabu. Sawa. Baada ya kufundisha klabu akaitwa timu ya taifa ya vijana 2019 wameenda Misri, mashindano ya Misri ya Afrika. Sawa. Wa Angola waliishia hata makundi hawajafika, walitolewa. Baada ya kutolewa, Petro mwalimu wetu tunamzungumzia sasa hivi wa Yanga Afrika, akapewa timu ya taifa ya Angola.
Pedro Conceive.
Sawa. 2024 Petro kocha wetu alienda na timu ya Angola Ivory Coast. Katika hatua ile mwalimu alifikisha Angola, sawa, hatua ya robo finali walienda kutolewa na Nigeria kwa goli moja. Kocha mwaka jana akaifundisha timu ya taifa ya Angola, imefika hatua ya robo finali, leo hii anakuja ndani ya Yanga Afrika. Lazima tufurahie, lazima tupongeze uongozi kuwa ameenda kumleta kocha mkubwa. Tunajua kabisa sasa pila letu linaenda kuchezwa. Pila letu linaenda kuchezwa.
Bila lipi lo?
Sisi tunapenda ile pila letu, gusa achia, tunaenda kwao. Kama juzi kidogo mwalimu kaanza kutuonesha mwanga ya kuonesha ta yale ndio mambo yetu sisi. Tunawaambia mashabiki wa Yanga sasa hivi natakiwa kuisupport timu tu.
Falsafa la namna gani ambayo mwalimu muumini sana anapenda kucheza falsafa ya namna gani? Weka chini.
Huyu mwalimu mimi niliangalia timu ya taifa ya Angola. Huyu mwalimu anapenda sana mpira wa boli itembee. Yaani mpira unawekwa chini. Na ndio hiyo sisi watu wa Yanga tunachokipenda, mpira kuwekwa chini. Kwa hiyo tunawaambia watu wa Yanga mpira wetu unarudi.
Wenu?
Unarudi.
Kwa mwalimu huyu unaiona Yanga kimataifa ikifika mpaka wapi?
Uzuri wake mwalimu atakaa na timu muda mrefu, mashindano ya kimataifa na hisi yataenda kusimama kwa sababu ya mashindano ya kimataifa ya Falcon mwezi wa 12. Kwa hiyo hapa tutapoenda kusimama, mwalimu hapa ndio atakaa na nini? Na timu, kwa sababu hata sisi hapa ligi yetu itasimama. Timu ya taifa itaenda image imefuzu. Kwa hiyo hapa mwalimu atakaa na timu, ule mpira wetu ndio tutaenda kuupata. Nategemea kabisa tukikosa klabu bingwa nusu finali.
Ukikosa solo maneno yanabaki.
Klabu bingwa nusu finali. Sawa, wewe atunze na yaweke.
Wao wanasema malengo yenu yalikuwa ni makundi na amefika makundi, hawatarajii kuona mkisonga mbele.
Malengo ya klabu yashatimia. Sasa inakuja bonansi. Na ndio maana nikakwambia hii bonansi unakwenda robo finali au nusu finali, naiona.
Unaiona?
Naiona kabisa, safi kabisa naiona.
Unaiona nusu finali kama ilivyokuwa malengo ya wapinzani wenu?
Malengo ya wao sijui kama nusu finali.
Wao ni nusu finali.
Kwa timu ile.
Kwa sababu wanakwamiaga sana robo, wanahitaji trip hii wafike nusu.
Wao ndio historia yao mwaka robo.
Wanahitaji trip hii kufika nusu.
Wao historia yao mwaka robo. Hiyo nusu watakuja kuifanya Yanga Afrika. Na ndio timu ya kwanza ndani ya nchi hii italeta kombe la Afrika.
Nasoro ndio timu ya kwanza.
Ndio timu ya kwanza ndani ya nchi hii italeta kombe la Afrika. Hii kaa nayo, hata kama nitakufa mimi mtasema Nasoro aliongea.
Kwa nini
Kwa sababu mimi nazungumza, unaona hata malengo ya viongozi. Wengine huko huoni malengo ya viongozi. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi uongozi wetu unavyoenda tunaona kabisa kama sio nusu finali hata finali tunacheza.
kama sio nusu finali?
Hata finali tunacheza.
Lakini tuanzie hapa. Pia mtani amequalify, kaungana na zile tatu zinazotoka Tanzania kuingia hatua ya makundi, mbili shirikisho, moja ikiwa klabu bingwa ambayo Young Africans na ya pili imekuwa ni yeye, kwa maana ya nne.
Kwanza jivunie timu nne kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza.
Hilo kuingia timu nne makundi safi, tunatoa pongezi kwa nchi yetu. Timu nne zimeingia makundi, haina shaka, ila huko unakoendea kila mtu atabeba msalaba wake.
Uko?
Kila mtu atabeba msalaba wa timu yake. Na kila mtu atajipanga kivyake.
Yaani hapo kuna msalaba wa mtu ambao umebebwa.
Hakuna.
Kila mtu amebeba wa kwake.
Na ndio maana unaona hata chizi alipata unafuu ila akarudi tena kwenye uchizi.
Nani huyo? Una maana gani? Fumbo lako lina maana gani?
Kwani hii Simba uliyoiona kule ndio ya jana?
Walikuwa wamesha qualify kwa mujibu wao, wanasema tayari wa qualify, wana enjoy soka. Mwalimu ndio maana amefanya rotation nyingi sana.
Wewe unaweza kukataa hela.
Mimi siwezi kukataa hiyo.
Kwa hiyo wao wamekataa hela. Na kuuliza kwa sababu wamekataa hela, kwa sababu mimi najua goli moja mama rais ananunua milioni 5.
Wao waliona situmie nguvu kubwa.
Wasitumie nguvu kubwa.
Ndio maana kina Black Lion walianzia nje.
Wewe bwana wewe chizi karudi kokota makopo, ule ndio mpira wa Simba tunaojua sisi ndio ule. Usiniambie sio mpira wao. Nani hajacheza?
Walitokea sababu kina Black Lion.
Si wamecheza?
Wamecheza.
Sasa lini wewe sio akaanza? Siku siku anakaa mbao. Kwa hiyo ule ndio mpira tuliozoea sisi wa Simba, ule wa jana. Ule wa kule mimi na wasiwasi sijui kama hajatoa fungu. Na wasiwasi mpira ule wa kule aliupata wapi? Mpira wa Simba tuliozoea sisi ndio ule wa jana. Ndio maana nikakwambiaje chizi karudi kwenye hali yake.
Lakini na wao wanasema ya kwamba mmewadhulumu wale watoto goli lao. Silver Strike.
Sisi tumewadhulumu.
Tungekuwa tunazungumza mengine.
Sasa kwa wadhulumu wao tumewadhulumu. Wao tumewadhulumu. Kwa hiyo si kazi yetu kuwadhulumu watu. Sababu wao ngawa jamii sasa tumewadhulumu.
Mimi wakatalia goli lao wale watoto.
Hata siku tulikataliwa goli na penalti. Mbona alikuwa haongei? Haya ni maneno ya kukosa shehe wangu. Mimi naizungumzia Yanga ipo group stage. Sisi tunasubiri tupangwe na nani tuje kumnyoosha uwanja wa Benjamin. Na ninakuambia tena, mwaka huu uwanja wa Benjamin hatoki yoyote.
Mwaka huu kauli ya msisitizo kidogo kwa herufi kubwa.
Nakuambia tena, mwaka huu uwanja wa Benjamin William Mkapa hatoki yoyote. Hata kama aje Barcelona anakufa.
Hata kama aje Barcelona.
Anakufa.
Nani anakupa jeuri na solo?
Timu, uongozi, mashabiki, wazee, wanachama, wenye viti wa matawi.
Timu.
Kwani mtu anatokaje? Tulifanya miasiara miaka yote iliyopita, sio mwaka huu.
Neno lako la mwisho unawaambia nini? Kumbuka kuna mchezo wa ligi ambao unakuja mbele, mashabiki na wanachama wa Young Africans. Mara ya hili la kuqualify kutamatika.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, kesho tukutane uwanja wa KMC. Kesho Yanga Afrika inacheza saa 10 na Mtibwa. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki kwa wingi na wanachama, ikifika saa 8 uwanja wa KMC umefungwa.
Ikifika saa 8
Uwanja wa KMC umefungwa.
tunakwenda kumfanya vibaya.
Mtibwa tushamaliza klabu bingwa, tunakuja huku kutetea kombe letu. Tunamwambia Mtibwa mwenzake kanyolewa, yeye atie nywele kichwa chake.
Nataka kanyolewa?
Atie nywele maji kichwa chake.
Shukrani sana.
Asante.